Naam, ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena anayeongea hapa ni GB Cliff kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Tunashukuru sana kwako unaendelea kutufuatilia, kwako wewe unaendelea kujumuika pamoja nasi katika platform hii, na bila kusahau kabisa shukrani za kipekee kwa wale wote walioweza kubonyeza batani nyekundu kwa ajili ya kuwa karibu na vipindi vyetu, na nikiendelea kushauri tu na wala ambao hawajaweza kubonyeza batani nyekundu waweze kubonyeza ili waweze kupata video zetu kwa haraka sana. Bila shaka nikiamini kwamba sura hii sio geni, kwa sababu imewahi kupita pia katika platform yetu. Ndugu yangu karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimebarikiwa tena kwa mara nyingine.
Asante sana. Lakini pia nimeona unavyopendeza. Vipi, unatoka kanisani ama?
Mungu akubariki sana. Ni lazima mtumishi wa Mungu ni lazima apendeze kila siku.
Hongera sana, nimefurahi sana kabisa the way unavyopendeza.
Asante sana, asante sana.
Ya, hongera sana. Ndugu, mimi nina baadhi ya maswali na ndio maana tumeweza kukupata huu mwaliko ili tuweze kujadili.
Okay, asante sana,
Mi nakumbuka mara mwisho kupita hapa, amine mara kwanza kupita hapa, tuliweza kujadili kuhusiana na maswala ya kanisa kanisa.
asante.
Lakini kuna swali nilipatwa na msuko kadhaa fulani kwa sababu nilikuwa sehemu sijui kama ulionaga, lakini nikakuta unajadili sana maswala ya siasa siasa hivi vipi? Wewe ni mwanasiasa?
Mimi sio mwanasiasa, ila huwa napenda kufuatilia mambo ya siasa sana.
Kipi sasa kinakusukuma ufuatilie maswala ya siasa?
Kufuatilia mambo ya siasa ni uzalendo, kwa sababu ndani ya mtu kuna uzalendo, kuna uzalendo Mungu ameuweka ndani yako, na ule uzalendo ndio unakupa nafasi ya kufuatilia mambo ya uzalendo. Kuna utofauti wa siasa na utofauti wa uzalendo. Mimi ni mzalendo, sio mfanya siasa, ni mwana siasa. Yaani mwanasiasa ni mzalendo tu.
I see.
Mfanya siasa ni yule anayefanya siasa kwenye serikali, anazifanya kwa sababu ya kutawala, anafanya siasa kwa sababu ya mambo mengi. Lakini mimi ni mzalendo, ninafuatilia mambo ya siasa, ndio maana niko mwanasiasa.
Sasa kipi kinachokusukuma kuwa mzalendo? Lakini pia nje ya hayo, wewe kama mtumishi wa Mungu, nakumbuka kwa mara kwanza tulipofanya interview, watu wanakufahamu kama mtumishi wa Mungu, na wengine wao wanadai kwamba mtumishi wa Mungu hawezi kufuatilia masuala ya siasa. Hili kwako unalizungumziaje?
Mtumishi wa Mungu hawezi kuwa mfanya siasa. Mtumishi wa Mungu anaweza kawa mwanasiasa. Kuna tofauti ya mfanya siasa na mwanasiasa. Mwanasiasa ni mzalendo, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja kuwa mzalendo. Kwa sababu kitabu kinasema kujitoa, Yesu alijitoa na mzalendo anajitoa kuwa sadaka, kwa sababu watu wapate uzima wa milele. Na mzalendo anajitoa kwa ajili ya nchi yake, kuipenda nchi yake. Kuna utofauti ya mtawala anayependa madaraka na mtawala mzalendo, wako tofauti. Mtawala wa cheo na mtawala nani? Mzalendo. Mimi niko miongoni ya wale wanaopenda uzalendo, siko miongoni ya wale watawala wanaopenda nini? Wanaopenda vyeo. Ni utofauti mkubwa, mtawala wa cheo na mtawala wa nini? Wa uzalendo. Yaani mchungaji kama ni mchungaji ni lazima hawe mwanasiasa, kuwa nini? Mzalendo wa taifa lake.
Neno siasa maanake nini?
Siasa nimeeleza vizuri. Kuna mfanya siasa ni yule anayefanya mambo ya, kwa Kifaransa wanaita politicien, anafanya mambo ya politiki, anahamasisha watu, mnichague mimi kama wabunge, nikienda kule mtaona. Anaweza kaenda ni mbunge, mbunge ni mwanasiasa, sio mfanya siasa. Kule anaenda chaguliwa kuwa mfanya siasa, kuwa waziri, kuwa mkuu wa mkoa, wale ni wafanya siasa. Lakini anapoenda kama mwanasiasa, anaenda chaguliwa kuwa nani? Huko anakuja kuhamasisha kama mwanasiasa, kule anaenda kuwa mfanya siasa. Ndio maana utofauti wa mwanasiasa na mfanya siasa. Mbunge anakuja kuhamasisha kama mwanasiasa ili kupeleka maoni yao kwenye serikali, yaani kwenye serikali, kwenye siasa. Sasa anapoyapeleka yale, anaenda kugeuka kuwa sasa mfanya siasa. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwanasiasa, ni mzalendo tu. Naamini siwezi kubali hata mtu achukue nusu ya udongo wangu. Siwezi kukubali mtu achukue nusu ya mazingira ya taifa langu, kwa sababu hiyo ni utofauti na Ukristo. Ni Mungu ndo amenipa.
Ni lazima niyapende taifa langu na nipende mazingira ya taifa langu na kila kitu kilicho katika taifa langu. Hiyo haiko siasa, ni kupenda tu
Kwa hiyo Wakristo hawapaswi kuwa wafanya siasa, wanapaswa kuwa wanasiasa.
wanasiasa. Basi
Unadhani wengi wanajua hilo?
wengi wanajua, wengi wanaingia kwenye mambo ya siasa, lakini sio mfanya anaenda kufanya kazi ya kufanya kuwa mwanasiasa na huku anasali, anaomba Mungu. Sio vibaya, lakini asiwe mchungaji. Asiwe anahudumia huduma zingine kanisani. Ahudumie kiserikali. Hiyo ndo kawaida. Kwa sababu unapokuwa mchungaji, huku una huduma ya kupandisha mioyo ya watu ifikie wokovu, iende mbinguni. Hauwezi kubeba vitu viwili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana hawa wawili. Ni lazima uwe mzalendo katika taifa lako. Na kuwa mzalendo ni kupenda taifa lako.
Yes.
Ndio maana si wote tunachagua viongozi. Na kama tunachagua viongozi, tunawachagua kwa sababu ya nini? Ya taifa letu. Sio kwamba tunafanya siasa. Tuko wanasiasa.
Asante sana. Wewe ni mzalendo wa nchi gani?
Mimi ni mzalendo wa nchi ya Kongo na bara letu lote la Afrika.
Na kwa sasa unaishi katika nchi gani?
Sasa hivi niko katika nchi ya Canada.
Kama mzalendo, kwa nini umehama nchi?
Kuhama nchi sio kwamba inamaanisha kwamba sio mzalendo wa taifa lako. Kuhama nchi ni kuenda kujitengeneza na kufahamu mazingira ya mataifa mengine. Lakini unajua kindani taifa langu liko taifa fulani. Sio kama unanielewa?
Yes.
Hilo halitabadilika. Hata nichukue uraia wa huku nibadilike, nitakuwa naitwa tu Mkongomani. Haitabadilika hata siku moja. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwa mwanasiasa ama mfanyasiasa pale Kongo, unaweza ukachukua hiyo fursa?
Kupewa nafasi ya kuwa mfanyasiasa na mtu, ni lazima niangalie niko nani? Niko mtumishi wa Mungu mchungaji au siko mchungaji? Kama siko mchungaji na kama ni fani Mungu ameiweka ndani yangu, ni lazima nivue uchungaji nielekee kwenye siasa. Ya ndio hivyo. Yeah.
Lakini mimi nikikuona nadhani masuala ya siasa yanakufit sana. Na sijui unafikiriaje kuhusu hilo.
Unaponiona unanionaje?
Kwa sababu kwanza huwa tunaambiwa, wataalam wanatuambia kwamba mwanasiasa akikwambia kwamba nje kunanyesha, usiamini, toka nje ukajionee. Mwanasiasa akikwambia sasa hivi ni saa 6, usikubali haraka, chukua saa yako na wewe angalia, maana mwanasiasa anaweza akakwambia kwamba kwa sasa ni saa 6, kumbe ni saa 4 za usiku. Lakini na nikikuangalia kwa haraka haraka nadhani ni kama sifa hizo unazo za kisiasa siasa.
Kuna utofauti ya siasa na mwanasiasa. Najua nimejieleza vizuri sana.
Kabisa kabisa nakupata vizuri.
Ya kama niko mwanasiasa, nimesema nisikilize, kuna utawala aina mbili.
Na hiyo
Kuna utawala wa mtu wa madaraka, utawala wa sifa, wa cheo, na kuna utawala wa uzalendo. Sio kama unanielewa?
Nakupata vizuri.
Utawala wa sifa ni, acha nifafanue hapa kidogo. Unapokuwa na utawala wa sifa wa cheo ni utofauti na utawala wa uzalendo. Mtawala mzalendo ni yule anayeona mazingira jinsi inavyoharibika. Anaona taifa lake, anaona, angalia mabarabara kwetu hayako mazuri, anaona taifa lake watoto wanasomea sehemu mzuri, anaona taifa lake miundombinu ya taifa sio mzuri. Ule ndo mtawala mzalendo. Lakini mtawala wa cheo anaona mtu. Sio kama unanielewa?
Yes.
Ule bwana apeleke taifa vizuri, angetoka mimi naweza nikalipeleka kuzidi yule. Sio kama unanielewa? Yule sio mzalendo. Yule ni mtawala wa cheo. Na hawa watu watawala wa cheo ndo wako woga. Anaweza kaongea kitu unajua ni mtawala wa cheo. Lakini mtawala mzalendo anaona taifa, aone watu. Na huwa sio mwongeaji sana. Sasa wewe unavyoniona, unanionaje? Niulize na wewe swali kama mtangazaji.
Mimi nikikuangalia mwanasiasa mtawala mwenye cheo
Ndio unavyoniona.
kabisa.
Okay, haina shida kwa sababu mtu hawezi kujifahamu, lakini mimi ninavyojisikia sina utawala wa cheo. Nina utawala wa kiuzalendo kwa sababu sitamani cheo cha serikali. Natamani taifa lipone. Naomba Mungu atupe mtawala. Ndio maana huwa sisahau sana Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Alikuwa mtawala wa uzalendo, hakuwa mtawala wa nini? Wa cheo. Na mimi ndo namtamani, kwa sababu ninapomtamani natamani ile sifa ya uzalendo. Mungu angetupa mtawala mzalendo kama yule. Mimi sitamani kabisa utawala wa kisiasa, ila niko mwanasiasa mzalendo wa taifa langu.
I see.
Yeah. Sikumfanya siasa.
Vizuri sana.
Yeah.
Vizuri. Kwa maana hiyo ukipewa nafasi ya cheo cha kisiasa, ukifanyie kazi kama mzalendo katika kile cheo cha siasa, unaweza ukatumikia raia.
Kwa sababu ndani yangu najisikia niko na utawala wa uzalendo. Ninatamani hata niwe mzalendo kwa leo. Na napotamani kuwa mzalendo wa wapi? Wa taifa langu. Na ndio maana niko mzalendo na ninatamani kuwa mzalendo. Naposema ninatamani niwe mzalendo, natamani kitu fulani katika uzalendo. Najua hapo umenielewa.
Fresh sana. Lakini pia tunaona wengi wanatoka katika hizi nchi kwa sasa na wanaenda kugombania nafasi za kisiasa nchini RDC. Vipi, umewahi kufikiria hilo?
Mimi alipo kwangu, alipo kwamba naweza nikatoka niende kuwa mfanya siasa. Mimi sio mfanya siasa.
Okay.
Mimi ni mwanasiasa. Kuna utofauti ya mtu kuwa mfanya siasa na mwanasiasa. Mwanasiasa ni yule anayetamani taifa lipone. Sijui kama uko unanielewa.
Yes.
Hata kwenye mila na desturi, mzalendo ni yule anayetamani ukoo wake upone. Hata kwenye makanisa, mchungaji ni yule anayetamani kanisa liende mbinguni. Na ndio tofauti. Yaani mimi ni mzalendo, ninatamani taifa lifanye nini? Lipone. Sitamani utawala wa cheo.
I see.
Yeah.
Nimekupata vizuri. Lakini pia kama mzalendo wa nchi kwa sasa unaonaje maendeleo kwanza nchi yako RDC?
Ya maendeleo ya taifa letu, kila utawala una mazuri yake na kila utawala una makosa yake. Lakini utawala wa uzalendo huwa unapendwa na watu wote. Sijui kama unanielewa.
Nakupata vizuri.
Utawala, kila utawala una mazuri yake na kila utawala una makosa yake. Lakini utawala wa uzalendo unatamaniwa na watu wote. Sasa ukiangalia taifa letu la Kongo, angalia mazingira yaliyo leo. Watoto wanasomea wapi? Afya iko namna gani? Mabarabara yako aje? Miundombinu ya taifa iko namna gani? Elimu, vitu mbalimbali vinaendelea aje? Usafiri uko namna gani? Unajua tuko na utawala gani? Unapoangalia tu unaona tuko kwenye uzalendo au tuko namna gani? Unaangalia mishahara ya wanaofanya kazi, wanapokea mishahara ya pesa ngapi na wanafanya kazi gani? Unaangalia taifa letu liko kwenye utawala wa uzalendo au liko kwenye utawala wa cheo. Hapo wewe unaelewa tu.
I see.
Yeah.
Lakini pia tunaona maendeleo, jambo la siasa linalo vuma sana kipindi hiki ni election iliyokuwa katika nchi jirani hapo tu, uchaguzi katika nchi ya Marekani.
Uchaguzi. Yeah.
Kwa upande wako wewe, masuala ya uchaguzi wa Marekani ulionaje na mapambano yalikuwaje katika uchaguzi?
Ya, uchaguzi wa Marekani ni uchaguzi Mungu ndo ameupitisha. Hakuna mwanadamu aliyepitisha ule uchaguzi wa Marekani, kwa sababu kila mtu alikuwa naomba. Vita vinazidi katika dunia. Nani anaweza akakomesha vita visisikike katika dunia? Watu wakawa wanasema Donald Trump ana uwezo wa kukomesha vita. Hata wakati wake hakuna sehemu palipopigana. Sijui unanielewa?
Yes.
Mambo ya pili, ushoga unaendelea katika dunia. Nani anaweza kakomesha hivi vitu? Wakasema huyu bwana anaweza kakomesha. Yaani watu wote walikuwa wanatamani. Ndio maana ile tamaa Mungu akampa ule mtu cheo kikubwa na kumpa sauti za watu wengi, kwa sababu kila mtu ameona haya. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanakemea huyu asipite, kwa sababu ndio maana wakati ule niliongea kwamba kuna washirika wa mafuta na washirika wa maji, na ndio siasa ipo. Kuna washirika wanaotamani mambo sio kuwa halali, iwe inapitika katika dunia. Lakini wale wanapoona maelekeo ya Mungu na mwelekeo wa Mungu, wanaona huyu ndugu Mungu ndo amemtuma. Yule bwana Mungu ndo amemtuma. Kwa sababu mambo yote ya dunia, ile mambo ya mashetani inaisha.
Kwa sasa pambano la Russia na Ukraine unalionaje? Hatima yake ni ipi baada ya Trump kupita?
Litaisha kwa sababu ukifuatilia kwenye mitandao na kwenye taarifa za habari, rais wa nchi ya Russia alimpongeza sana Rais Donald Trump kupita kuwa rais, akampongeza akasema atafanya mawasiliano na watu wa Ukraine na vitakuwa vimeisha vizuri sana. Na hata ukiingia Israeli, hata ukiingia kwetu, hiyo itakuwa. Kwa sababu ule bwana hana misimamo ya vita.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba aliyekuwa mbele yake kidogo ndiye aliyekuwa mhusika mkuu wa vita ulimwenguni?
Hata macho yanaona na masikio yanasikia, sio mambo ya mimi kujadiliana hiyo. Macho yanaona na masikio yanafanya nini?
Yanasikia.
Yanasikia. Ya. Wa fulani wakipita ni lazima vita vianze. Wa fulani wakipita ni lazima vita vikomeshwe. Sasa wewe unaweza ukapenda wapi?
I see.
Ndio hivyo tu.
Sasa kipi kiliangusha alianguka?
Alianguka, nimesema ule bwana hakupita kwa uwezo wake, kwa sababu mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona mtu amerudilia kwenye utawala mara ya pili. Ni yeye ni namba moja katika dunia. Umekuwa rais umeanguka, tena urudilie kuwa rais, havijawahi kuwa. Ni yeye ndo amekuwa wa kwanza na inawezekana yeye ndo atakuwa wa mwisho, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Yeah. Hakuna mtu wenye amewahi kuwa rais aanguke tena muhula wa pili apite. Hiyo haijawahi kuwa. Sio mpango wa binadamu, ni mpango wa Mungu.
I see. Nakupata vizuri, lakini pia nadhani kama sijasahau katika nchi ya Kimarekani nafikiri Trump ndo anaweza akawa pili.
Yeah.
Miaka kabisa kadhaa nyuma, ni muda mrefu kwa haraka haraka tu sio jambo la kawaida, yes. Mtu kuanguka kuwa rais anguka alafu tena haja kupita kuwa rais, yawezekana ni neema ya Mungu kama ambavyo mchungaji umesema.
Ndio. Ni kweli haijawahi kuwa.
I see.
Na ndio maana nimesema uchaguzi wa Marekani sio wa binadamu, ni uchaguzi wa Mungu.
Lakini pia rais wa Russia anadai kwamba yuko tayari kusaidia nchi za Kiafrika kupambana na magaidi wa Kiafrika wanaosumbua nchi I mean, bara la Afrika. Wewe kwako hilo vipi? Umeshalipata hilo?
Sisi wa Afrika ni kukosa kujitambua na kujielewesha vizuri kwamba tuko wanani. Kila mtu anatamani panapotokea mazuri. Afrika tuna mazuri. Afrika tuna jua, tuna petroli, tuna hewa, tuna miti, tuna wanyama wa pori, tuna maji, tuna mawe yenye majina. Sasa tutakosa marafiki namna gani? Ni sisi wenyewe ndio tunajipeleka kujiuza. Kuliko sisi tufuatiliwe, sisi tunafuatilia watu. Na ndio maana ule bwana anataka tuambie nyinyi sio watu wa kutafuta watu, nyinyi ni watu wa kutafutiwa. Mtulie. Uwezo mlio nao ni nyie mtafutiwe katika dunia, sio nyie mtafute watu. Na ndio maana unapomfuatilia rais wa Mali kwenye kikao kenye kimepitika pale China, alisema sisi hatukukuja kuomba misaada huku. Hatukuja kufanya nini? Kuomba misaada. Tunakuja kueleza maelezo ya taifa zetu, kukutana kwenye vikao. Lakini kuna rais anapoenda wanaanza omba na misaada. Hata makanisa. Unaona makanisa yanapoenda wanapokutana na watu, mtusaidie hiki na hiki. Kwa nini msaidiwe? Kwa nini msaidiwe? Tunaomba wa missionary watusaidie, kwa nini msaidiwe? Kwa nini msifanye kazi? Tuko katika nchi hizi. Nani anakusaidia hapa kulipa nyumba? Nani anakusaidia kuemea? Nani anakusaidia kufanya vitu vingine? Ni kwa sababu ya nini? Unajitegemea. Na ndio maana taifa letu la Afrika tukijua uzalendo wa kujitegemea, hatuwezi kuomba mtu kwa kuomba mtu kitu chochote. Kama mfano taifa letu la Kongo. Taifa letu la Kongo hawezi kusema kwamba tunaweza kuomba kitu chochote kwa sababu kila kitu kiko katika taifa letu. Kwa nini tuombe? Ni kukosa kujua uzalendo tu. Na hiyo ndio inatusababisha kurudi nyuma.